Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Wakala wa barabara nchini TANROADS imeanza kufanyia matengenezo barabara zote zilizoathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania, ikiwemo mkoa wa Arusha. Akiongea na vyombo vya habari baada ya kutembelea kipande cha kilomita 4 katika barabara ya Arusha Bypass iliyoharibiwa na mvua hizo, mtendaji mkuu wa TANROADS nchini Mhandisi Mohamed Besta amesema serikali imetoa kiasi cha fedha shilingi bilioni 66 kwa ajili ya matengenezo hayo katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Amesema kupitia mpango huo wa dharura kwa wa Arusha umepatiwa kiasi cha fedha shilingi bilioni 2.2, huku akitaja mikoa mingine iliyokumbwa na kadhia hiyo nchini ikiwa ni Rukwa, Katavi, Mwanza, Kagera, Kigoma, Mbeya, Rufiji, Songwe na Dar es Salaam.
Mimi naitwa Mhandisi Mohamed Besta, ni mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS. Hivi leo nimekuja kutembelea hapa Arusha ili kuweza kufanya tathmini ya uharibifu wa baadhi ya barabara ambazo ni za muhimu, hasa tukizingatia Arusha ndiyo kiungo cha utalii wa nchi yetu, na nikaona leo nipate hiyo fursa ya kuangalia utendaji wa kazi ambao nilitoa maelekezo kwa meneja wa mkoa. Kama ulivyouliza, kwa kweli sisi kama TANROADS tumejipanga, tuna mpango wa dharura ambao ni rasmi wa kupambana na hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inaathiri barabara zetu nchi nzima. Na mpango wetu huo ni mpango mdogo unaotokana na mpango mkubwa ambao unaratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo leo niko hapa kuona hii kazi inavyoendelea, na nashukuru kwamba nimekuta kweli kazi inaendelea kukinga kingo za barabara hii ya mkatisho, yani Arusha Bypass ya kilomita 4, ambayo ni barabara muhimu sana kiuchumi na vile vile kupunguza msongamano katika mkoa wa jiji la Arusha.
Project labda kwa nchi nzima hii ya dharura imekaaje? Mmei budget kwa kiasi gani?
Dharura inazidi kupanuka. Mwanzoni, tathmini yetu ya mwanzoni tulipopata yale uharibifu kwenye mwezi Januari, tulikuwa tuna mahitaji ya takriban shilingi bilioni kama 120 ya uharibifu ule uliotokea mwezi Januari, kwa sababu mvua hazijatuacha kwa zaidi ya miezi 6. Kuna baadhi ya maeneo kama kanda ya Ziwa, nyanda za juu kusini mwa nchi yetu, mvua imenyesha tangu mwezi Oktoba. Huu ni mwezi wa 6 au wa 7 hivi, tunaelekea mvua inaendelea kunyesha. Sasa hivi kwa tathmini tulioifanya tunahitaji takriban shilingi bilioni karibu 250 ili kurudisha tu hali ya barabara kupitika, yani tunaita passability. Na tunashukuru kwa hali ilivyo sasa hivi. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupatia shilingi bilioni 66 ambazo tumezisambaza katika mikoa yote na watendaji wote, yani wa mameneja wote wa TANROADS wa mikoa wamepewa kutokana na hali ya dharura ya ile mkoa. Na mpango huo unaratibiwa na kitengo maalum pale makao makuu, lakini vile vile katika ngazi ya mkoa wana timu zao ambazo ni za dharura na wakandarasi ambao tumewatambua kwa mazingira ya dharura, ambao kama hivi mnavyoona wanaweza kuleta vifaa haraka na kurudisha mawasiliano kwa wananchi.
Kuna mvua zinazoendelea kunyesha.
Kwa kweli mikoa iliyoathirika sana ni mkoa wa Rukwa, Katavi, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Kagera, Kigoma, Mbeya, Songwe na Arusha hapa kama hivi mnavyoona. Kwa ujumla ukiangalia unatofautiana tu kwa ukubwa, lakini athari ni kubwa karibu kwa mikoa yote, pamoja na Dar es Salaam na mikoa ya pwani ya Lindi, Mtwara, ambako juzi hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alipita kule kuona athari za mafuriko katika wilaya za Rufiji na maeneo mengineyo. Nawataka mameneja wote wa mikoa, kazi zinazoendelea, kazi zinazofanywa na mameneja wa mikoa katika kurudisha hali ya kupitika kwa barabara na kurudisha miundombinu kama madaraja ni kazi kubwa sana inayoendelea. Nawataka mameneja wote Wahabarishe umma, waambie umma wa Tanzania na kazi zionekane kama hivi inavyofanyika sasa hivi kwamba kazi zinaendelea kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais anataka kazi iendelee. Tunaendelea na kazi masaa 24 kuhakikisha kwamba wananchi tunapunguza athari, na pale ambapo hali imezidi kuwa ngumu tunashirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu ya maafa ili kuzidi kuongeza nguvu katika kukabiliana na hali hii.
Naitwa Engineer Reginald Masawe, ni manager wa TANROADS mkoa wa Arusha. Hapa tuliposimama tuko katika barabara kuu ya Arusha Bypass. Barabara hii inaanzia Kibaoni pale inakwenda Kisongo na inaishia katika makutano ya barabara kubwa ya Moshi kwenda Namanga. Mwezi wa 4 tarehe 5 usiku kulitokea mvua kubwa sana katika mkoa wetu wa Arusha. Na moja ya barabara iliyopata madhara makubwa ni barabara hii ya Arusha Bypass. Kama tunavyoona eneo hili kumetokea mmomonyoko mkubwa wa udongo na yamesababishwa na maji mengi yanayotoka katika milima yetu kule Olmotonyi, lakini maeneo ya Sambasha na maeneo ya Timbolo juu ya mlima. Tulifanikiwa kutembea pia kule juu kuweza kuangalia sababu kubwa ya mafuriko haya, na tukakuta sehemu kubwa ni landslide zinatokea, manake milima inamomonyoka kule juu, na chanzo kikubwa ni matumizi tu ya ardhi ambayo yanaendelea katika maeneo ya milimani. Lakini tunaishukuru TANROADS, tuliweza kutoa taarifa za mapema na walitupa kibali cha kuanza kazi hii, ambayo kazi kubwa tunaifanya hapa. Kwanza tunajenga ukuta wa mawe katika barabara yetu hii ili barabara iweze isiathirike kwa kiwango kikubwa. Lakini pia baada ya kumaliza ukuta huu ambao tunajenga takriban kilomita 3.5, tutaendelea kuboresha kwa kujenga tena kuta nyingine pembezoni ili kuweza kuzuia mmomonyoko mkubwa unaoweza kutokea katika eneo hili. Kazi hii inatekelezwa na kampuni ya kutoka Kilimanjaro ya Rocktronics Tanzania Limited. Na tunategemea kazi hii itakamilika ndani ya siku 60. Na kama mvua haitanyesha tunaendelea kufanya kazi hata majira usiku ili tuweze kumaliza kwa muda mfupi zaidi na kuweza kuendelea kuzuia isiweze kuharibika hata kama mvua zinaendelea kutoka. Lakini hata baada ya ujenzi kukamilika mwaka 2018 hakukuwahi kutokea mafuriko ya namna hii. Mafuriko ya namna hii kama ninavyosema yametokea kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kama wote tunavyofahamu, mwaka huu tuna mvua nyingi nchi nzima. Kwa hiyo mvua zinanyesha kila mahali na madhara ni mengi. Hata ukitembelea mikoa mingine ya Tanzania kuna madhara mengi. Kwa hiyo ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini na sisi bado tunaendelea kufanya utafiti na kuweza kujua tutafanya nini kwenye miradi yetu siku zijazo ili kusiwe na tatizo hili kama tunapata mabadiliko mengine ya tabia nchi.
Kwa majina naitwa Engineer Elibahati Kiondo, natokea kampuni ya Rocktronic Limited ambao makao makuu yetu yako Moshi Kilimanjaro. Kwa sasa tuko hapa tunatekeleza mradi wa emergency hapa bypass, barabara bypass Arusha, ambayo kumetokea mafuriko. Kwa hiyo kuna eneo ambalo tumepewa kazi ya kufanya maintenance ya maeneo ambayo yameharibika. Mradi huu sasa hivi tuna wiki ya pili toka tumeuanza na tunatazamia mpaka mwisho wa mwezi wa 5, kama hali itaendelea kuwa vizuri basi tutakuwa tumemaliza.